Asumpta Osmund Banda, ni mwalimu wa shule ya msingi Tembo Mashujaa. Ninafundisha darasa la kwanza. Katika kufundisha darasa la kwanza, mimi nilianza kozi ile ya KK wakati ule tunasema walimu kazini mwaka 1982. Wakati huo nilikuwa nafundisha Njombe, lakini nilikuja kozi ya KK hapa chuo cha Songea. Kwa kipindi kile kwa kweli nilipata ujuzi ambao umenisaidia mpaka hivi sasa. Ninafundisha watoto wa darasa la kwanza KK. Na darasa langu ni zuri kwa kweli, watoto ndani ya miezi mitatu, miwili, kuanzia miwili mitatu wanajua kusoma. Na mbinu ninazozitumia, nina mti wa silabi, nina mti wa namba darasani kwangu, nina kadi za silabi ambazo baada ya kwa mfano ninaanza kufundisha ile irabu. Kwa hiyo ninakuwa na kadi zake zile za irabu, wale watoto wanaanza kuzichezea. Labda anaweza kuambia watoto kabla mjarudi nyumbani, na wagawia kila mtu irabu moja, kwa hiyo anaisoma ndo anaenda nyumbani, anasoma anaenda nyumbani. Kwa hiyo watoto huwa wanapenda kwa mtindo huo, hawezi yeye kukubali kwamba yeye wa mwisho abaki darasani na ile kadi. Maana wanawaambia usipojua kusoma uende nyumbani. Kwa hiyo huwa hapendi kuwa wa mwisho. Utakuta anapenda kuwa wa kwanza. Kwa hiyo anajitahidi sana katika kusoma. Kuna mbinu mbalimbali ambazo nazitumia za kumfanya mtoto aweze kupenda kusoma. Yaani asiwe yeye wa mwisho labda hawezi kusoma au anabaki mara nyingi nyumbani, anabaki mara nyingi darasani peke yake. Kwa hiyo ni mbinu kama hizo. Pia baada ya kufundisha zile silabi, irabu, huwa nawafundisha pia kuanza kujenga maneno toka kwenye irabu. A na U, anapata A U. U na A, anapata U A. Kwa hiyo tunaenda hivyo. Nitakapokwenda sasa kwenye herufi nyingine pia ninatumia zile zile irabu pia kuwajengea. Kadri ninavyoenda na silabi zingine basi naenda moja kwa moja katika kuwajengea. Kwa hiyo wanaanza kujua maneno moja kwa moja toka mwanzo. Na utakuta tukimaliza miezi miwili basi yule mtoto anajua kusoma maneno mengi.
Mwalimu, ukifanya observation unaona ni idadi ya watoto ni kubwa sana darasani. Unapata vikwazo gani katika kuwafikia mmoja mmoja na kubaini kwamba huyu uelewa wake labda ni wa haraka, huyu uelewa wake labda ni mdogo?
Hasa mara nyingi huwa kuna kipindi ambacho ninatenga kinakuwa cha kumsikiliza mtoto mmoja mmoja. Kwa mfano nimefundisha somo, kwa hiyo siku hiyo kabla ya kwenda nyumbani naanza kumsikiliza na wagawia labda zile silabi za silabi au maneno. Kwa hiyo mmoja mmoja anakuja anasoma anaenda nyumbani, anasoma anaenda nyumbani. Kwa hiyo kwa kutumia mbinu hiyo nakuja kuwapata wale watoto wazito na wale ambao wanasoma kwa kudonoa donoa. Kwa hiyo wale ninaweka, ninakuwa na makundi matatu. Kuna kundi ambalo linajua kusoma vizuri, kuna kundi ambalo linasoma kwa kudonoa donoa ba, ku, li, na kuna mwingine ambaye hawezi. Kwa hiyo lazima niwe na makundi matatu. Kwa ile kundi la wanaosoma kwa kudonoa na lile kundi ambalo hawawezi kabisa, pia wanakuwa na silabi zao ambazo ninawatengea za kusoma. Wale wanaoweza tunaendelea na maneno.